Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 23 mwaka 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na bila kupoteza muda, ikiwa ni mapema kabisa leo siku ya Jumapili. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa ambalo linasema Simba yavuta mwido kwingine, hatari sana. Basi gazeti hili pia linasema hapa siri ya fichuka, Chama apewa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Young Africans. Tukumbuka issue ya Chama bado ni ngumu sana, hususa katika upande wa Yanga pamoja na Simba. Kumbuka Chama bado hajasaini sehemu yoyote, ambapo yeye kwa upande wake yeye anasema anasubiria ifike ile Juni 30 ili kusudi mkataba wake uishe ndani ya klabu ya Simba awe mchezaji huru. Kumbuka klabu ya Simba walimpa ofa na Yanga walimpa ofa nono kabisa, ambapo Simba waliweza kuboresha ofa yake, lakini hawapo tayari kuweza kuongeza pesa ambayo yeye anahitaji. Hayo ndio mambo. Lakini sasa kwa upande wa Dube mambo fresh tena ndani ya klabu ya Young Africans, amekubali kuweza kujiunga na kikosi hicho kwa msimu ujao. Basi JKU kupewa ndoo maamani baada ya kubeba ubingwa wa ligi ya huko, na mtu wa mpira na kituko cha Lawi ni hatari sana. Basi kigogo Zambia afunguka, Chama ameweza kufunguka yeye mwenyewe. Pia katika gazeti hili wameweza kuelezea namna gani ambavyo ameweza kufunguka. Basi gazeti hili pia linanipa wasaa kuweza kutazama gazeti lingine la Habari Leo michezo leo, ambao anasema Kafu yaanika tarehe AFCON, Harmonize Alomide kutumbuiza da Kilimanjaro na pwani za ng'ala riadha UMISETA. Na gazeti lingine, gazeti la michezo leo, ambasema Dr. Mwinyi, serikali zaweka mazingira bora ya michezo, KMKM yataja kilichowafanya kushindwa kutetea ubingwa. Gazeti la Mzalendo leo tarehe 23 mwezi wa 6 2024 nasema kocha wa Ufaransa amtaja Mbappe, na serikali kuendeleza michezo yote nchini, na kocha mpya kuanza na Misri Simba, Kagoma aigomea Yanga. Nani huyu? Yusuf Kagoma, ambapo nakumbuka dili lake Simba aliweza kuliingilia kati na kufanikisha kuweza kumshawishi aweze kujiunga na klabu ya Simba. Tandika mabibo usipime masoko kapu. Mashindano hayo yanaendelea. Na gazeti la Machinga Sport linasema Dickson Job Kibwana Shomari wapeleka furaha Morogoro. Ni kupitia tamasha lao wape nafasi ambalo hufanyika kila mwaka na hufuatiwa na mechi ya kirafiki. Basi Chelsea ya wania Marc Guiu. Na gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari michezo, ambayo anasema Rais Yanga atupia moja ya timu yake ikishinda 6-0 Morogoro huko. Chelsea na Bani za muinda Marc Guiu. Na Man United wanawasiliana lile kuhusu beki wa Leny Yoro, wanawasiliana na lile kuweza kutafuta namna gani wataweza kufanikisha. Basi gazeti la michezo Nipashe sema usajili wa Chama sinema ni ile ile, Yanga yawataka watani wao waache hofu, wanayemtaka hachomoi, yani Simba waache tu, wamwache Chama aje tu kwa amani. Na hiyo ndio ukweli kwamba Chama ameshakubali kuja kujiunga na klabu ya Young Africans kutokana na ofa iliyowekwa. Simba ibomoa Mashujaa FC baada ya kumchukua Omari Omari, wameweza kumchukua mchezaji huyo kwa sasa hivi. Basi haya ni magazeti ya leo ya Juni tarehe 23, 2024. Sina ziada kwa leo, na Gibson Port, kutana muda na wasaa mwingine.